Nyingi
Ehe.
Kaka, hata za kabeji ndugu yangu.
nitawatafuta.
Eh.
Niambie.
Tumekutafuta kabla tutafute bwana.
Mhm.
Bwana, mambo ambayo yanaendelea nchini sasa hivi.
Mhm.
Juzi mtoto wa kike alipatikana amefariki akiwa anatumia hivi vifaa vya elektroniki.
Mhm.
Hapa kwenye kipindi leo hii kuna watu wengi wanalia kwamba wameshikwa na tabia ya kujichua miaka mingi sana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kuna jamaa anaitwa Merrick, tumpigia simu, anasema kwamba yuko na daktari ambaye ako na pasta ambaye anamtibu yuko miaka 40 na ambaye pia tatizo hilo limemkumba na ni pasta.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na wengi wameomba tumpigie Dr. Kagwe.
Mhm.
Daktari, shida inayoleta mtu aanze kufanya hii tabia huwa ni nini na ataweza acha vipi?
Mhm.
Kwa dakika 3 tu.
Swali nzuri. Kujichua Mbaruk na Birimia hukuwa ni a psychological problem.
Mm.
In fact, mtu asikudanganya kwamba kuna dawa ambaye anaweza kupa ati uache kujichua ama masturbation.
All right.
Kulikuwepo na dhana ya kwamba hili ni tatizo ambalo ni wanaume pekee ambao huwa wanaathirika nalo, lakini hii ni tabia ambayo unawapata mpaka na wanadada, na kujichua ama masturbation hukuwa na several effects kwa wanaume.
Naam. Yes.
Number one, penile nerve damage, inaharibu nerves za kizazi. Yule mwanaume anakuwa highly sensitive such that wakati ako kwenye kitendo chenyewe, akianza tu hiyo shughuli, akifika pale ukeni hawezi withstand hiyo environment, na kutokana na hiyo unapata anamaliza tendo la ndoa kwa muda mfupi sana.
Yes. Okay. Daktari, kuna mtu anasema hivi, kulingana na yale unayosema, msinitaje tafadhali.
Mhm. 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 Mhm.
Nimejaribu kuacha nimeshindwa, I'm married 6 years now but bado najichua tu.
Mhm.
Sometimes even after sleeping with my wife still I'm not satisfied.
Mhm. Mhm.
I find a way of doing it. Daktari, naomba utusaidie. On the same breath.
Ndiposa ninasema ya kwamba it's a psychological problem ama psychological issue, na suluhu ni mtu mwenyewe kufanya maamuzi.
Yes. All right.
Panakuwa na some mindset, yule mtu ana adjust some habits, some thoughts.
Yes.
Na kama vile nilikuwa nasema kwa wanaume hili tatizo huwa linachangia matatizo ya premature ejaculation. Mwanaume anamaliza tendo la ndoa kwa muda mfupi.
Yeah.
Mwanaume anafaa kuwajibika kwenye tendo la ndoa for 7 to 13 minutes, approximately 7 to 13 minutes. Mtu yeyote ambaye ana perform below hiyo that bracket,
Dakika hizo.
Naam.
huyo mtu tunamcategorize kuwa na hilo tatizo la premature ejaculation. Number two, kwa wanaume masturbation huwa inaweza kuathiri penile blood vessels, inachangia issue ambayo hujulikana kama long refractory period. Unapata hao wengi ambao wanamaliza tendo la ndoa kwa haraka huwa hawawezi kupata subsequent erections ama wanachukua muda mrefu sana kuendeleza hiyo shughuli.
Mm.
Number three, kwa wanaume masturbation huwa inachangia tatizo la spermatorrhea. Spermatorrhea ni involuntary semen leakage. Huwa unasikia wanaume ya kwamba yeye huwa anapata manii kwenye nguo za ndani ama manii anajitoa yenyewe.
Mm.
Baada ya kwenda haja ndogo anapata manii, spermatorrhea ama involuntary semen leakage. Kwa wanawake kujichua Mbaruk, number one, mwanamke huwa anapata stimulation, the kind of stimulation ambayo anapata kutokana na vifaa ambavyo anatumia, hawezi pata such kind of stimulation kutoka kwa mwanaume.
Naam.
Kwa hivyo wengi wanakuwa na issue za sex arousal disorder. Hata mwanaume amguze wapi huyo mwanamke hawezi pata msisimko, anakuwa na hiyo issue ya SAD.
Yaani yupo tu.
Maambukizi, infections, kwa kuwa iwapo pengine mwanamke anatumia vifaa ambavyo pengine vimetangamana na viini, unapata anakuwa na mchanganyiko wa maambukizi, mixed bacterial infections, anakuwa na hali ya kutoa uchafu, kujikunakuna, kuhisi maumivu akienda haja ndogo au haja kubwa, maumivu akiwa na mumewe ama maumivu ya mgongo wa chini, amongst other signs.
Naam. Naam.
Masturbation, kama ambavyo tumesema Mbaruk na Billy,
Naam.
suluhu ni mtu kufanya maamuzi, ila hayo madhara yote ambayo tumezungumzia, madhara ya premature ejaculation, kumaliza tendo la ndoa haraka, kushindwa kuendelea, wengine huwa unapata mpaka kizazi kinadidimia, anakuwa na shrunk penis. Hizo issue zote zina tiba, and in fact pale Alpha Health Richmond House mimi mwenyewe nimekuwa nikiona wagonjwa wengi ama waathiriwa wengi wa haya matatizo ya ambayo hutokana na kujichua na wanaweza kusaidika.
So daktari, suluhu ambayo unasema ni kwamba sio kuacha, Hautibu kuacha. Kutibu kuacha ni mtu mwenyewe binafsi kwa akili yake abadilishe mawazo, lakini unatiba wewe,
Kuamua.
Mindset.
unatiba sasa zile, unatibu effect za kufanya ili tendo, ndo unatibu.
Tunatibu hayo madhara ambayo yanatokana na kujichua. Na namba za simu ni 0792 42 42 42, nambari rahisi 0792 424242. Alpha Health Clinics, tuko Richmond House, third floor.
Kuna
Na pia wenye wako na maswali wanaweza zidi kuyauliza kwa hiyo nambari yangu ya simu kwa SMS, kwa WhatsApp 0792 424242.
naam. Daktari, kuna jamaa anasema hello my brother Bill na Mbaruk. Mimi naitwa Dash na niko Mtwapa. Aki sijui leo Mungu alipanga to this topic iniguse afu napata suluhu. Manake I've been doing this thing for about 1.5 years now. Aki I've been affected, it has affected me totally. Manake hata demu ambaye nilikuwa naye nikaa alianza kuniona kaa sina interest na yeye tena, and mostly this porn videos ndo zilinisukuma nikajikuta humo kwa kujichua. Nataka kuacha, tafadhali naomba msaada. So
Mwingine hapa anasema daktari, msinitaje jina Mbaruk, mimi nilikuwa najichua hata nikiwa kwa ndoa, but nikawa chini nikashindwa kupata jawabu, nikajaribu kutoka nje ya ndoa kiasi tu. Sasa hii miaka 2 sijawahi, ila mchepuko alifanya nikaacha. Anyway, I don't know how to do it, but tusaidie wenye wameshindwa kuacha na sio eti watoke nje ya ndoa. Ukichanganya hawa watu wawili, na ni wengi zaidi ambao wanazidi kutuma daktari.
mindset na nadhani ndio take home.
Mindset lazima aweze kuadjust some habits kama ni pornography, akiwa na hayo mawazo mabaya.
Naam. Kukaa sehemu moja peke yako.
So daktari, unasema watu wajichanganye, waanze kujishughulisha, wasikae tu wamezubaa, wamekuwa idle.
Kwa hivyo kuacha exactly.
Na vichocheo kama simu, kama unalala na simu, unaacha simu sitting room, unaenda bedroom bila simu.
Lazima mtu aweze kuwa na hiyo adjustments ili kuweza kuachana na hicho kitendo cha masturbation. Lakini kama ambavyo tumesema, wale ambao wamekuwa waathiriwa wanapitia matatizo kama haya ambayo yanasababisha uhafifu kwenye masuala ya kitandani.
Naam. Naam.
Yeah.
Unapata ndoa zinaanza kusambaratika kwa kuwa pengine mwanaume ameanza kuwa na udhaifu katika hayo masuala
Naam.
Yeah.
kutokana na historia ya kujichua. Huwa tunaweza kurekebisha hayo madhara.
Daktari nikuulize.
Reduced sex drive, matatizo ya erectile dysfunction kwa wanawake ambao pia hukosa hamu ya kuwa na mumewe, matatizo ya sex arousal disorder pia huwa tunaweza kurekebisha na wanandoa wanaweza kufurahia ndoa yao.
Yes. Daktari
Namba ni 0792424242.
nikuulize. Umezungumzia vizuri kuhusiana na mindset na umezungumzia vizuri kuhusiana na vile vichocheo ambavyo vinachangia watu kuingia katika hili swala la masturbation. Hivi inachangiaje yani kwenye maswala ya national building? Kwa sababu unajua nguvu kazi ni vijana, both wa kike na wa kiume, na wakijitia katika maswala kama haya ni kumaanisha we are raising weak men and women. Watu wafanyeje?
Tunasema ya kwamba Bili Mia, vijana lazima wana adjust lifestyle habits.
Ndio.
Pengine kama mtu amekorea sana kwenye pornography, wengine wanakorea sana kwenye ulevi, uraibu wa pombe,
Naam.
Naam.
utumizi wa miraa, miraa like substances.
All right.
In fact hizi ni baadhi ya zile vitu ambazo huwa zinachochea vijana wanajipata kwenye vitendo kama hizi za masturbation.
Wanakula jaba sana.
Wengine wanachochana Bili Mia, wanachochana, oh, mimi nikianza hiyo shughuli mimi naweza piga round 6, round 5.
Naam.
Unapata vijana mpaka wanaanza sasa matumizi ya zile dawa ambazo wanaonya wanaume dhidi wa kuzitumia.
Ya, zinakuharibu zaidi.
Phosphodiesterase 5 inhibitors ni dawa zozote ambazo hukuwa na sildenafil citrate, na zile dawa huwa zinachangia matatizo kutokana na abnormal heart rhythms ambayo inaweza mfanya mtu kuwa na blood clots.
Yeah.
Blood clots zikikwama kwenye ubongo huwa zinasababisha stroke,
Ndio hivyo.
Okay.
zikwame kwenye mapafu pulmonary embolism, zikwame kwenye moyo zinasababisha heart attack kama cardiac arrest.
Naam.
Ndiposa huwa tunasisitiza pana umuhimu wa kumwona daktari kwa wale watu ambao pengine wameathirika na matatizo kama haya. Si vyema kujitibu wao wenyewe, mosi wakitumia hizo blue pills kina Viagra.
Naam.
Kunayo madawa mazuri pale Alpha Health Clinics, huwa tunaweza kurekebisha haya
Okay.
Asante sana daktari kuongea nasi.
matatizo yote.